Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuchangia katika wizara hii muhimu sana. Wizara hii ambayo hakika Mheshimiwa Mwenyekiti ni wizara yenye kuchochea uchumi kwa taifa lolote lile ambalo lina mpango wa kujiendeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pili nimshukuru Mheshimiwa Rais, nimshukuru na Mheshimiwa Waziri kwa jitihada kubwa sana anazozifanya, na ndipo niweze kutoa mchango wangu katika wizara hii muhimu sana. Mchango wangu Mheshimiwa Mwenyekiti utakuwa umejikita katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni miundombinu yenyewe kwa ujumla wake ambayo imebeba bandari, miundombinu ya barabara, reli na hatimaye usafiri wa anga. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi leo tunajadili wizara hii, na Mheshimiwa Waziri unisikilize vizuri. Wizara yako ndiyo iliyotufikisha mahara hapa tulipo. Na kama wizara yako ingaliweza kutazama na kuwa na fungamanisho na wizara zingine, hivi sasa uchumi wetu ungekuwa umekwisha kutake off kutoka hapa tulipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi ni kweli Kigoma, na tunaishukuru wizara yako Mheshimiwa Waziri. Kigoma kwa upande wa barabara, tunachokiomba kwenye wizara yako ni kutia mkazo na kuharakisha barabara hizi za kuunganisha mkoa wa Kigoma ziweze kukamilika kwa wakati. Lakini Mheshimiwa Waziri, tuna barabara ambayo ni changamoto sana. Barabara hii nimekufikisha, barabara ya kuanzia Mwandiga inakwenda mpaka kata ya Kagunga. Barabara hii inapita katika kata tatu ambazo kata hizo zinajumuisha wananchi karibia 70,000. Kata ya Kagunga, kata ya Ziwani, kata ya Mwamgongo. Umesikia Mheshimiwa Waziri, watu wanaomba barabara kwamba iwekewe lami. Pale hatuombi barabara kwamba iwekewe lami tu, ni kwamba hakuna barabara kabisa. Hivi sasa sijui unaweza ukawaambia nini wananchi wa kata hizo. Wananchi wa kata hizo wanakwenda kupata matibabu nchi jirani ya Burundi. Wananchi wa kata hizo wanakwenda kutafuta huduma zote ambazo ni stahiki katika nchi jirani ya Burundi. Lakini wananchi hao wanatoa kodi katika nchi yetu ya Tanzania. Kesho kesho kutwa utawaambia nini kwamba waone fahari ya wewe kukupa kodi? Ikiwa kodi wanakupa wewe, lakini miundombinu kama hii ya msingi wewe hauwapatii. Upande wa Burundi wameweka mpaka lami. Wakitaka kufika sehemu ya Tanzania wanapita nchi ya Burundi ndipo waweze kuingia Tanzania. Mheshimiwa Waziri, kwa hili tunahatarisha hali ya usalama wa nchi. Barabara hii ni ya kiusalama. Huko tuna kambi ya jeshi ukienda Kagunga, lakini hata ukiachilia usalama, barabara hii ni barabara ya kiuchumi. Huko tuna hifadhi ya Gombe. Mtalii kufika Gombe ni lazima apite njia ya maji. Asipopita njia ya maji hawezi kufika Gombe. Kwa nini tusipeleke muundombinu huu ili uweze kuchochea uchumi wa kitalii? Mheshimiwa Waziri, litazame hilo sana ili uweze kuwasaidia wananchi wa Kigoma Kaskazini kwa kata hizo tatu. Lakini Mheshimiwa Waziri, kutoka bajeti iliyopita mpaka hii ya sasa tumepoteza zaidi ya wananchi 102 mpaka dakika ya sasa kwa sababu ya kukosekana barabara hii. Wamama wajawazito wanahitaji kujifungua, ili wafike Maweni Kigoma mjini wanapita njia ya maji, wengi wanafia ziwani. Mheshimiwa Waziri, uweze kutazama hivi vifo. Mimi naamini wizara yako haiungi mkono tuweze kupoteza Watanzania wenzetu. Uweze kukaa chini, utazame, ufikirie, na hawa ni Watanzania wenzetu, tuweze kuokoa maisha yao na wao, ili waweze kuona fahari hata hao wanaobaki, ya kwamba waache kupoteza mama zetu ambao wanaiaga dunia kila kukicha. Natambua ya kwamba kumekuwa na jitihada nyingi sana kuhusu hii barabara. Naomba sana Mheshimiwa Waziri uweze kuongeza nguvu sana ili hii barabara iweze kutoboka haraka iwezekanavyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili ni jambo la bandari. Bandari ni mojawapo ya kitu ambacho kinaingiza mapato katika nchi hii. Lakini katika nchi hii tuna bandari mjumuisho, bandari ambazo zimerasimishwa na ambazo sizo rasmi zaidi ya 600 na kitu. Lakini ndani ya hizo bandari 600 na kitu, bandari mbili tu katika nchi nzima ndizo zinazojiongoza kwa faida. Moja ni bandari ya Dar es Salaam, mbili ni bandari ya Kigoma. Bandari zingine zote ambazo mnapeleka miundombinu zinajiongoza kwa hasara. Leo hii shilingi 100 inayozalishwa katika bandari ya Dar es Salaam, shilingi 100 inayozalishwa katika bandari ya Kigoma inaweza ikatumika shilingi 80, shilingi 20 ikaenda kwenye mfuko wa hazina. Lakini shilingi 100 inayopatikana katika bandari ya Mwanza inatumika yote na tunakopa 20, tunakwenda kuwalipa wafanyakazi katika bandari zingine.
Taarifa, taarifa.
Mheshimiwa Saa, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza siipokei, nina data kamili hapa, naweza nikamsaidia kaka yangu hapa aweze kuelewa. Nina chanzo cha hali ya uchumi wa taifa mwaka 2020 kimetoa hii takwimu, nitakupa nikusaidie tu kidogo maarifa madogo haya, ya kwamba nchi ya DRC Congo ndiyo soko ambalo tunaelekea mpaka dakika ya sasa. 34% ya mizigo ambayo inaingia katika bandari ya Dar es Salaam inaelekea Congo, na ikielekea Congo maana yake ni Kigoma njia pekee. 23% ya mizigo ambayo inapitia bandari ya Dar es Salaam inaelekea Rwanda. 9% inakwenda Zambia. Jumla ya 63% ya mizigo yote inayoingia nchini inaelekea ukanda wa Kigoma. Haiwezekani Mwanza ikawa ndiyo bandari ambayo inaingiza uchumi mkubwa. Hiyo haiwezekani hata kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee na mchango wangu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, itoshe tu kukwambia kwamba hali ya takwimu hizi zinazoonesha hali ya uchumi yenyewe inatuambia miaka mitatu mfuatano inaonesha hali ya uchumi ya kwamba bandari ya Kigoma na Dar es Salaam ndizo zinajiongoza kwa faida na si bandari nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, natarajia kwamba wizara iweze kutazama mambo haya. Nadhani jambo ambalo linakosa katika uchumi wetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni linkage pekee. Uchumi wetu hauna linkage. Leo hii tunaweza tukaona the growing market ya bandari ambayo inaelekea mpaka sasa ni Kongo, lakini sisi tunaweza tukatoa reli tukapeleka kwingine wakati tunaliacha soko linalokwenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kongo imeingia sasa hivi East Africa. Kongo sasa hivi imeingia kwenye soko la East Africa, imekuja kuwa sehemu ya jumuiya. Tumejipangaje kuliteka hili soko la Kongo? Na kuliteka soko hili, ukiitenga Kigoma unaumiza taifa. Ukitenga Kigoma katika kuteka soko hili unaliumiza taifa zima, haiumizi Kigoma pekee. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivyo mimi nashangaa reli mpaka dakika ya sasa, mara tu baada ya Kongo kusema kwamba anaingia kwenye jumuiya hii, tungeelekeza nguvu kubwa kuelekea Kigoma ili tuweze kusevu hii mizigo. 63% ya mizigo yote tunayotoa na kuingiza inapita hapa. Kwa nini tusielekeze Kongo ili tuweze kuteka huu uchumi? Mheshimiwa Mwenyekiti, kadhalika hivyo hivyo nashangaa sana hata meli hakuna hata meli moja mpaka sasa hivi Mheshimiwa Waziri ambayo inaoperate katika Lake Tanganyika, haipo. Leo hii Kigoma haina hata meli moja. MV Liemba chali haifanyi kazi, Mwongozo chali haifanyi kazi. Mnataka uchumi gani wa Kongo muteke? Mheshimiwa Mwenyekiti, na taarifa tu nilizonazo ambazo ni za uhakika, hata meli ambayo imejengwa ya Mwanza haifai. Wanasema hakuna bandari ya kuweza kuipokea ile meli kubwa, unaelekeza kule. Kwa nini tusielekee Kigoma? Na hii si kwamba nachukia sehemu zingine, ninajaribu kuonesha ya kwamba soko pekee Tupende tusipende, kama tunahitaji mapato mengi, sharti tuelekee Kigoma. Hivi sasa juzi Bashe ametuambia kwamba anakwenda kusaidia hii crisis ya mafuta. I can tell you, 2 years or 3 years we are going to ferry. Crisis ya mafuta itarejea. Ukikimbia duniani kote, nina mifano ya kutosha. Na Kigoma msichukulie hata mchikichi. Nitaka nimwambie Mheshimiwa Bashe, mchikichi sio long plan ya kufanya sasa hivi, kwa sababu michikichi inalimwa Kigoma miaka na miaka. Pelekeni teknolojia, kuna mafuta mengi yanapotea kule Kigoma.